Mtashindwa katika jina la Yesu. Mshinde katika jina la Yesu.
Shindwe.
Tuko na malaika wa nguvu wa Mungu.
Shindwe.
Tuko na malaika wa Mwenyezi Mungu. Mtashindwa katika jina la Yesu.
Shindwe.
Mshinde katika jina la Yesu. Mshinde katika jina la Yesu. Na malaika wetu lao ongei.
Utarudi huko penye ulikuwa. Na nyinyi?
Kipenzi cha maisha yangu.
Mshindwe.
Kipenzi nini? Na nyinyi? Mnasikiza?
Mshindwe.
We, utarutoka hapo, umesikia?
Shindwe.
Shindwe, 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 shindwe. Ai, huyu mwingine ameenda wapi?
Huyo nimemnyonga. Mambo yake imeisha hivyo. Na nyinyi?
Sisi tukuogopi. Wewe ni pepo mwenzako.
Sasa tuogopi.
Huyo nishaua.
Wewe ni pepo
Hatukuogopi.
Na nimemrudisha makaburini.
mwenzako.
Mnasikiza? Sasa hapa mambo ni hapa, wacha niwaambie kitu moja. Malik, venye unafanya hivyo sio poa.
Aje.
Kuwa msaliti kwa kikosi chetu sio mzuri.
Usiongee na pepo, huyu ni pepo.
Usi Chisaka. Si wacha tu ujinga Chisaka.
Mimi sio Chisaka. Ama mnataka nikuwe the real Cynthia?
Cynthia.
Mnataka nikuwe the real Cynthia? Cynthia kwa saizi hana nguvu.
Sisi tuko na malaika wa Mwenyezi Mungu anatuprotect katika jina la Yesu.
Unanisikiza?
Hamtatuweza katika jina la Yesu. Tuko na malaika wa Mwenyezi Mungu.
Wewe ongea tu.
Hamwezi tukaribia.
Ongea, utachoka, unyamaze peke yako.
Wacha niwaambie.
Tuko na malaika wa Mwenyezi Mungu, hamwezi tukaribia.
Tunaachia malaika kazi sisi.
Hii kazi mnafanya na hii kelele mko nayo haitawapeleka mahali.
Tutashinda katika jina la Yesu.
Tashinda.
Nyinyi wote tushawajua, tushajua penye mnakaa, tushajua vitu zenye mna plan, tushajua chenye mnafanyanga.
Kwa nyumba yangu si ndo mnaekanga meeting? Kwa nyumba yangu si mna mimi kwanza hii nyumba hata sijui kama nitairudi.
Tushajua, nakwambia tushajua kila kitu. Hata ukihama namna gani tunajua steps zenu.
Mshinde katika jina la Yesu. Shindwe. Shinde katika jina la Yesu.
Miguu zenu tuko nazo.
Ushinde katika jina la Yesu.
Tunaonanga kila kitu chenye mnafanya.
Uweze kushindwa. Tuko na malaika wa Mwenyezi Mungu saa hizi tunaprotectiwa na Mungu.
Shindwe.
Miguu zenu tuko nazo.
Saa
Tunaona kila mahali mnaenda, tunawaona.
hizi tunaprotectiwa na Mwenyezi Mungu.
Chenye nyinyi wote mnafanya tunaona.
Chisaka, acha tu kujifanya.
Na hii ni warning. Hii ni warning ya mwisho. Msijaribu kukuja kwetu.
Sisi hapa tulikuwa tumekuja kufunga na tumefunga kwa maombi ya Mwenyezi Mungu.
Na mimi nimekuja hapa kuambia hapa mutoke kwa saizi.
Hatutoki katika jina la Yesu. Hapa hivi ni mahali patakatifu.
We, ambieni maziwa yenu iache kunifanyia hivi
Chisaka.
Malik husi Chisaka, huu ni Cynthia kwa
mkono.
Usiongee na pepo, usiongee.
ndani ya Chisaka.
We, ambia hii maziwa yenu iache kuniwekea mkono. Mnasikiza? Na hii ni warning nimewapea. Msijaribu kukuja kwetu. Na msijaribu kukuja kuulizia Chisaka. Unanisikia? Malik.
DANGULO. Sio jamaa.
Malik.
Yaani wewe unaona ni kama Chisaka ndo anakuongelesha.
Sinakuita.
Huyu si Chisaka, huyu ni Cynthia.
Malik.
Ni venye huwezi elewa, tutajaribu kukaa chini tukuelezee.
Malik.
Ah, mimi sielewi. Kwa nini yeye anajua jina yangu na mnasema tia si Chisaka?
Kuja huku. Malik, nimekuita kuja tuende tuone mkuu. Queen Mother anatuita.
Mkuu gani?
Mkuu gani?
Queen Mother anatuita.
Mkuu wangu ni Mungu. Sawa?
Amen.
Eh, mkuu wangu ni Mungu.
Amen. Mkuu wake ni
Yeah.
Malik, Malik, Malik.
Mungu. Amen. Amen. Mkuu wa Malik ni Mwenyezi Mungu. Na tuko na malaika Maria anatuokolea, anatuzingira katika
Hivyo tu.
Wacha niwaambie.
njia zote za kishetani.
Hakuna kitu utatufanyia.
Wacha niwaambie.
Simwache kuongea na pepo.
Malik, leo
Achieni angel nini? Achieni angel kazi.
Malik tutasherehekea mwili wako. Tushajua penye unakaa, tushajua kila kitu.
DANGULO tuombe.
Leo lazima tusherekee mwili wako Malik. Maana sisi wasaliti tunawaua. Ukiingia ndani huwezi ukatoka. Na umejifanya mjanja ukatoka. Sasa ujue leo hautaona kesho. Unanisikiza?
Wewe jiongeleshe tu, mimi najua si mimi unaambia.
Oh, usiongee na nini?
Ni sawa, najiongelesha.
Usiongee na pepo. Wachia angel kazi.
Lakini ukao ukijua leo ndio siku yako ya mwisho kuona jua. Ikikucha kesho utakuwa umekufa. Utafuata huyu dadangu penye nimemrudisha.
Mtu anasema nini bana?
Kesho utafuata penye nimerudisha huyu dadangu. Saizi nakuita umekataa. Najaribu kukuambia Queen Mother na Twitter umekataa. Ngojea siku yako. Leo saa 6 usiku
Mshindwe katika jina la Yesu. Hakuna kile mtafanyia.
Patane kwa giza.
Tashindwa, hakuna kitu utafanya.
Shindwe.
Na sisi tukianza kazi, we si mwambie itakataki toke
Shindwe katika jina la Yesu.
Shin, shin.
mbele yangu.
Hakuna kitu utafanya.
Wacha kuniguza wewe, usijaribu kuniguza wewe. Siguzwangi na maziwa na sikunywangi maziwa. Na huko kwetu hatukunywangi vitu maziwa sijui nini. Usijaribu kuniguza. Ama unataka nikutume pale nimetupa dadangu? We, usijaribu kuniguza wewe. Guza hao watu wenye wako huko nyuma, lakini mimi usijaribu. Ukijaribu utajionea. So Malik, venye nimekuambia, kuja tuende.
Mali kusiongee na pepo tafadhali. Nyamaza tu.
Malik, kuja tuende.
Simsikize. Je, inasemekana the more unasikiza shetani venye anaongea na the more anavunja nini?
Malik,
Anakubeba akili.
Malik,
Mshindwe, muweze kushindwa katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu.
unafanya nini?
Shindwe katika jina la Yesu.
Unafanya nini?
Shindwe katika jina la Yesu. Tumeletewa haya maji kwa sababu yenu.
Unafanya nini?
Mshindwe katika jina la Yesu.
Nakuuliza.
Tumeletewa haya maji kwa sababu yenu na lazima yatumike.
Nakuuliza unafanya nini?
Mshindwe katika jina la Yesu.
Unafanya nini? Ni nini unajaribu kufanya?
Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu.
Ni nini unajaribu kufanya na hiyo makojo yako?
Shindwe katika jina, tunakujaribu kuosha katika jina la Yesu Kristo uweze hata ni kama uogangi, shindwe katika jina la Yesu.
Ulisikia mimi sio na ulisikia mimi na uganga? Unasikia mimi na uganga?
Shindwe katika jina la Yesu. Niko umechukua hata miaka 35 bila kuoga. Shindwe katika jina la Yesu. Mbona unaogopa maji? Shindwe katika jina la Yesu.
Sisi, wacha niwaambie,
Hii ni anointing water, maji takatifu, si maji ya kawaida.
sisi hatuwezi tukakufa. Sisi sio binadamu wa kawaida na hatuwezi tukauawa, na hakuna chochote chenye kinaweza kutuua. Hata moto mwenyewe, sisi ndio moto.
We, Malik hapa kuna kazi.
Hata mkuje wangapi,
Mimi hata nasikia njaa, tena tafuta chakula.
Yes.
hata mkuje na ile mwala yenu, hamtaweza.
Tena tafuta chakula tukule. Mimi sielewi kenye mtu anasema hapa. Ati sijui leo usiku saa 6 sijui sitalala, sijui nini.
Hata mkuje na maziwa mingi, endeni mtafute maziwa mingi mlete hapa, isimame hapa, izunguke hapa hivi. Hatuwezi tukaisha nguvu kwa saizi.
Hii si maziwa wala ni malaika wa Mwenyezi Mungu, na utashindwa katika jina la Yesu.
Malaika vitu gani? Sisi ndio malaika. Unasikiza? Sisi ndio sisi.
Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu.
Nimekuambia wacha kuniwekea hiyo makojoo.
Hii maji tumenunua kwa sababu yenu, tumenunua kwa sababu yenu.
Usijaribu.
Eh, Chisaka.
Shindwe.
Wewe na usini wacha kuni nini nasumbua hii kitu?
Chisaka.
Hii takataka gani mnaniletea hapa mbele yangu? We, nitakulima.
Eh, Chisaka.
Jaribu tu kuniguza uone. Jaribu tu kuniguza wewe. We. Wewe. Unafikiria mimi ni binadamu nikunywe hiyo maziwa? Ule mkono hapo hiyo unajipanguzianga nayo kwa choo, usijaribu kuniletea. Umesikia? Na nyinyi msikize. Nawaamrisha mtoke hapa kwa saizi.
Kichoche.
Shindwe katika jina la Yesu. Uweze kushindwa katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu.
Nawaambia saizi.
Shindwe katika jina la Yesu.
Tokeni hapa.
Utashindwa, utashindwa, utachomeka, utakanyangwa kanyangwa.
Shindwe katika jina la Yesu. Uweze kushindwa katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Haya maji tumeyaleta kwa sababu yenu. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu.
Acha kuniwekea Malik.
Chomeka.
Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Shindwe na unyamaze.
Nawaamrisha mtoke hapa.
Hatutoki. Ni lazima hapa mahali patakatifu na hatutoki.
Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, tokeni hapa. Hamtoki. Hamtoki hapa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Shindwe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Hamwezi mkatoka hapa.
Shindwe katika jina la Yesu.
Shetani washindwe
Shindwe katika jina la Yesu.
Na kuomba,
Hamtatoka hapa, si ndio?
Shindwe katika jina la Yesu.
naomba Mungu mmoja ambaye mwenye alituumba sisi achome hao mapepo.
Queen Mother, mimi ndiye mwanao wa pekee ambaye nimebaki kwako, ambaye ni mwaminifu.
Kwenye mada tena.
Naomba uniongezee nguvu nifanye kitendo ambacho hawa hawataamini.
Shindwe katika jina la Yesu. Ndio huyu nani?
Hai.
Oh, ni mtoto. Mlisema mmeweka mtoto kwa mosque.
Huyu ni mtoto wangu.
Hawasi mlisema mmeweka mtoto kwa mosque.
Malik, Malik, kujia mtoto.
Huyu ni mtoto wangu.
Usifike huko, usifike huko Malik.
Achana mimi, niachilie bana, niachilie.
Malik usiende huko.
Malik, kujia mtoto.
Huyu ni mtoto wangu bana.
Malik acha kuenda huko. Malik acha kuenda huko.
Huyu ni mtoto wangu, Dangulo ni mtoto wangu bana.
Malik acha kuenda huko.
Ah, Malik.
Afadhali nimfuate lakini chukue mtoto.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Huyu ni mtoto wangu bana, Dangulo.
Anajaribu kutupima. Huyu Chisaka anajaribu
Mama hapa
Si huyu ni mtoto wangu, kwani mimi sijui mtoto wangu?
kutupima. Usiende huko.
nimeacha mtoto kwa mosque na pepo haiwezi chukua mtoto kwa
Niko na mtoto.
Ah, acha Bana, kwani mtoto wako hujui? Hii
Wanatudanganya.
Huyu ni mtoto.
nguo mimi najua ni mtoto wangu.
Anatudanganya, anatudanganya.
Eh, Dangulo. Huyu ni mtoto
Ah,
Hawa si huyu ni mtoto wako
wangu bana.
Queen
lakini
Nipatieni mtoto wangu.
Mother!
hapana, huyu si mtoto wako.
Queen
Ngoja.
Wewe Chisaka, nipe mtoto wangu.
Mother!
usi mtoto.
Mtoto wako ako kwa mosque.
Queen
Hawa ama uliyetoa mtoto kwa mosque?
Usi
Huyu ni
Mother!
sijamtoa, sijamtoa.
mtoto. Kwani nani aone huyu ni mtoto?
Mtoto kwa mosque na wewe unajua hakuna jini inaweza ingia kwa mosque.
Malik, nifuate.
Wewe anajaribu kutudanganya. Usiingie box.
Malik, naomba unifuate.
Kwani
Hebu tusikize malaika, tuone malaika atafanya kazi gani. Unaona? Juu tunaona huyu ni mtoto lakini
Malik,
sasa mtoto wangu mnataka aende?
hawa waliacha mtoto ama?
Hapana, nimeacha mtoto kwa mosque. Huyu si mtoto wetu.
Malik, nifuate.
Hapana, huyu si mtoto wetu.
Nipatie mtoto wangu.
Na wewe maziwa, usijaribu kuguza huu mtoto. Usijaribu hata kidogo kuguza huu mtoto.
Huyu si mtoto. Si mtoto.
Huyu si mtoto na unaona mguu ni mtoto.
Malik,
Hapana. Wewe ndo amefanya hivyo tuone kama ni mtoto.
Malik, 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 kuja tuende.
Usiende mahali.
Malik, tafadhali usijaribu kuenda hapo.
Chisaka, nipe mtoto wangu.
Jaribu kuenda mahali. Nimekwambia wewe unajua mtoto akiwekwa kwa mosque hakuna pepo inaweza mchukua kwa mosque.
Nakuita Malik, kuja hapa. Malik, kuja hapa.
Hata wewe mwenyewe unajua hivyo.
Uliacha mtoto kwa mosque? Uko sure?
Niko sure 100%.
Malik, nakuita kuja.
Na alafu ametoka wapi?
Usi mtoto.
Malik, umekataa kukuja.
Usi mtoto.
Naenda nikamnyonge mtoto wako.
So unajua mtoto wakiwekwa kwa mosque hakuna
Nasikia anasema anaenda kunyonga mtoto hawa.
Naenda kumnyonga mtoto wako.
Sasa ndio simwache nifuate mtoto wangu basi.
Ah, Malik tafadhali usiende huko.
Acha nifuate, acha mtoto wangu atanyongwa bana.
Malik ananyongwa na nani?
Acha nifuate mtoto wangu.
Ngoja kwanza, angalia,
Songa, Dangulo achana mimi.
Malik,
ngoja
Malik.
Dangulo achana mimi.
ona tuache.
Wewe Chisaka, nipe mtoto wangu.
Unaona Malik, unaona mtu hapa mwenye ako hapa white hizi.
Tunisikize, si mimi bibi yako, usinisikize.
Malik, nifuate.
Malik, ona Malik tafadhali tusikize.
Mbona usinisikize?
Unaona mtu mwenye ako hapa white haizi kubali mtoto wako anyongwe.
Malik,
Huyu mtu haizi kubali.
Wewe si mtoto wake we Dangulo, wewe naacha kusema ati huyu ni mtoto.
Huyu mtoto atusaidia aje?
Ah, sasa unaona yeye anafikiri ni mtoto wako.
Hapana, huyu si mtoto wake.
Tuko na malaika wa Mwenyezi Mungu hapa.
Malik,
Nimekwambia mtoto wako kwa mosque, hata wewe Dangulo.
Malik, sio mtoto.
Mosque. Kama hata wewe umechanganywa ama?
Nilikwambia hao sio watu wenu, sisi ndio watu wenu.
Umesikia Malik?
Na mtoto umetoa wapi?
Mtoto mimi ndio niko naye. Malik, Malik, nifuate.
Malik, wewe unajua mtu akiwa kwa mosque hakuna pepo inaweza kushika kwa mosque. Unajua Dangulo juu hivyo.
Malik, ukitaka kuamini huu ni mtoto wako, kuja ukamuone mwenyewe na macho yako.
Huyo si mtoto. Huyo si mtoto.
Mtoto ndio huyu hapa.
Usiende, huyo si mtoto. Huyo si mtoto.
Queen Mother.
Na nikienda kwa mosque nikose mtoto wangu.
Mimi nitakuwa sure mtoto wako kwa mosque. Siende, huyo si mtoto. Anajaribu kukudanganya wewe ndio nini?
Huyu ni mtoto.
Aende.
Shindwe katika jina leo utashindwa.
Huu mtoto ni kitoweo.
Kitoweo ya nini?
Maana leo tunaenda tukamnyonge
Usimwamini.
na tumpeleke kwa wafu.
Tuko na our angel atatusaidia hapa hawa. Amini tu our angel atatusaidia.
Na Malik, aniamini. Tutaenda na wewe na nikuonyeshe mali mtoto wetu wako.
Mtoto ni wa Malik.
Sawa?
Na umemtoa wapi?
Umesikia?
Na Malik, nimekuita umekataa
Mtoto si umesema umemwacha kwa mosque.
Nimemwacha kwa mosque.
kukuja.
Alafu itakuwaje mtoto tena kwa hapa?
Wacha niende nikamshughulikie basi.
Huyu anajaribu ama ni uongo Dangulo.
Na nikienda kwa msikiti nimkose.
Anajaribu kumdanganya.
Wacha niende na mtoto.
Utamkosa, hiyo ni promise.
Na nyumba yetu iko aje?
Nyumba ni mashetani wako hapo.
Queen Mother!
Sasa ulishatoka kwa nyumba ya mashetani.
Ona nitasema nataka kwenda na mtoto.
Queen Mother!
Huyo si mtoto, tunasema huyo si mtoto.
Ah.
Huyo si mtoto.
Queen Mother!
Tunajua huyo si mtoto, mnatudanganya.
Eh, Chisaka.
Tunajua huyo si mtoto, mnatudanganya. Tunajua huyo si mtoto, mnatudanganya. Tunajua huyo si mtoto.
Acha niende naye.
Tunajua huyo si mtoto, mnatudanganya. Kai, ona. Tulijua si mtoto. Tulijua si mtoto, tunaijua.
Tena amegeuka mawe.
Nimekwambia si mtoto Malik, nilikwambia.
Tunaijua hiyo.
Sasa hii ni nini?
Mtoto wenu nishamchukua na yuko gizani kwa saizi.
Sasa kwani leo kunaenda aje?
Hapana, tulijua si ni nini?
Hiyo ni uongo.
Our angel ameshatuonesha, ametuonesha ni mawe. Our angel ndo ametusaidia.
Nimekwambia si mtoto.
Our angel ametusaidia.
Umeamini sasa?
Huyo si mtoto, kumbe ulikuwa umebeba mawe.
Nimeamini.
Tunaijua. Tunaijua hiyo. Tunaijua.
Nilikuwa nasikia hadi
Tunaijua hiyo. Tunaijua.
Tunaijua, tunajua huo hakukuwa mtoto.
Tunajua. Our angel, thanks to our angel. Our angel ametuonesha. Ametufanyia miujiza, tumeona hiyo ni mawe.
Angel ndiye ametusaidia.
Kumbe ilikuwa mawe. Our angel ametusaidia kutuonesha hiyo ni mawe. Hiyo ni mawe.
Kumbe alikuwa tudanganya.
Bahati yenu.
Unasikia anasema bahati yenu. Tunaijua hiyo.
Bahati
Tunaijua hiyo.
Bahati yenu.
Ameenda. Thanks to our angel. Unaona angel ametuonesha ukweli hiyo ilikuwa mtoto.
Angel ametusaidia.
Yeah, sana.
Hawa watu wameenda, lakini najua watarudi. Mwende mlimani mkaombe na mkuwe na imani. Najua watarudi tena. Msiogope, msiogope.
Wale angel tena ameenda. Kai. Wewe umesikia vile angel
Kwani
Lakini Angel unaona ametuelezea, amesema tutafute pasta
amesema?
twende kwa mlima tuombe.
ndio huko kwa mlima tu fast venye tumefast huku na tuendelee kuomba na tusiogope.
Lakini amesema mashetani watarudi.
Sasa si tutakuwa na pasta hapo. Hata yeye atakuja atatusaidia,
Pastor tusaidie tu.
Atatusaidia.
So, kamera.
Yenyewe mimi leo hata mimi nashangaa.
Eh?
Maisha yangu ni ngumu leo.
So cameraman utatufuata tu sisi tukienda, tufuate tu alafu ndo jua tu yuko nini? Jua tu yuko sure wa itabidi tu.
Huyu unajua hata Malik hana nguvu.
Malik, itabidi tu tushike kamera utatufuata tu juu sasa tu yuko sure.
Hana nguvu. Juu Malik hana nguvu, hajakula.
Acha tuende tu pole pole. Tufuate tu cameraman.
Maisha yangu leo.
Tufuate tu.
Maisha yangu leo ni ngumu.
Na
Ah.
Jali kile kitu itakuwa sawa.
nini tunakwambia Malik, eh?
Maisha yangu leo ni ngumu.
Malik wewe ulikuwa umefungwa.
Sijakula sijui siku ngapi.
Unaona? Wewe ulikuwa umefungwa kwa mashetani. Sasa hata tuelewi ni nini mbaya.
Sijakula siku ngapi.
Hmm? Sasa Malik nataka tukitoka hapa. Kuna njia pale, siku ndo tulitokea. So Malik nataka tukitoka pale, eh? Tukitoka hapa tuende ukae chini ututulie. Awa nataka uende utayarishie Malik kitu ya kukula at least.
Mimi nasikia kukula.
Naona ako na njaa.
Jali utakula.
Hmm?
Jali.
So Malik manze, yani wewe ni Mungu awa sisi ndio shukuru Mungu sasa ndio Malik wako.
Imekusaidia. Mimi nashukuru Mungu kama Malik amerudi.
Hmm? Hmm. Unaona? Shukuru Mungu ndio Malik.
Kwani mimi nilikuwa wapi? Unajua bado hii mambo mjaniambia mzuri.
Juu sasa unaona venye Malik amerudi,
Mimi naona tu watu wanatokea sijui ati
Mm.
Ni rahisi
mingine sijui
Mm.
tutaita pasta.
Mm.
Alafu si unajua ile mambo ya nywele.
Mambo ya nywele by the way walisema nywele ni huku hawa.
Oh.
Walisema nywele iko kwa tumbo ya nani?
Mali.
Ya Malik.
nywele gani tena?
Hmm? Imagine kuna nywele ndani ya tumbo yako Malik. So
Na pasta ndo atatusaidia hapo.
hebu kwanza tusimame tumueleze. Unajua nywele wanasema kuna nywele ya mtoto ilinyolewa. Wanasema wewe ndio ulikuja ukamnyoa. Ni